Na CEO hapa Bwana Senzo, tumekuja vile vile na Bwana Arafat, mjumbe wa kamati ya utendaji, dada yangu Suma hapa yupo, lakini tuko management wote, Bwana Haji Mfikirwa Bumbuli yupo, Simon Patrick yupo, Kandoro, lakini dada yangu Justina nimemuona, lakini pia tunaye kaka yetu kutoka GSM Hersi Saidi ambaye inshallah Mungu akijalia ndiye mgombea pekee wa kiti cha urais, na bila shaka yote kwa ridhaa yenu na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi labda wiki ijayo ataongoza klabu hii kubwa kabisa Tanzania. Niwashukuru sana, lakini naomba sana mtuombee dua. Vita haijaisha, tunahitaji sana dua zenu. Dua zinaondoa kadari ya Mwenyezi Mungu. Nyinyi mnafahamu kama kuna mabalaa, kuna nini, kadari inaondolewa na dua, na dua za wazee huwa hazikomi, zinakwenda moja kwa moja. Basi nimkaribishe engineer kwa niaba ya GSM na kwa niaba ya Ubana. Lazima niwaambie na waandishi, sikieni, wote tumepambana vita hii, lakini lazima miongoni mwetu tunazidiana. Mimi nawaambia kwa dhati, ndugu zangu, wazee wangu, wala si kwa unafiki wala kwa uongo, wote hata sisi katika management tukikubaliana bila unafiki, huyu ndio namba 1 kwenye vikombe hivi. Wengine mnatuvika, tumefanya kazi si haba, lakini vilemba vikubwa kuliko hata walostahili kupata vilemba. Naombeni katika hili wazee wangu, kwa heshima kubwa, huyu kijana ameipambania hii klabu. Sijawahi kuona mtu anapambania mpira kwa nguvu na juhudi kama Hersi Said. Lishikeni maneno yangu. Hersi, wasalimie wazee wetu.